Ni muda na wakati tunakutana tena hapa kuweza kuangalia habari ambayo inaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Na taarifa ya saizi bwana si nzuri, ni taarifa kutoka WCB Wasafi, kutoka kwa bwana Rayvanny. Siku ya jana bwana, tunafahamu kabisa kwamba kulikuwa kuna show kubwa sana ambayo inaendelea pale uwanja wa Uhuru. Wasafi bwana alikuwa na tamasha la Tumewasha, na tunafahamu kabisa kwamba ni moja kati ya tamasha ambalo linapendwa sana hapa nchini Tanzania na tayari limeshazunguka mikoa kadhaa, na jana bwana lilikuwa linafungwa hapa hapa Dar es Salaam. Sasa wakati show ikiendelea bwana Rayvanny alikuwa na perform. Sasa ilifika zamu ya kumkaribisha Baba Levo ili waimbe wote kwa pamoja nyimbo ya Ngongingo ambayo Rayvanny ameweza kumshirikisha bwana Baba Levo. Maana anaweza nikasema ni nyimbo ya pamoja kwa sababu audio ipo kwa upande wa Baba Levo kwenye channel yake ya YouTube na video ya Ngongingo bwana ipo kwenye channel ya Rayvanny. Sasa pale jukwani wakati show ikiendelea walianza kuimba kidogo tu. Kwa bahati mbaya Rayvanny aliweza kuteleza jukwani na jambo ambalo lilimpelekea yeye kuweza kudondoka kabisa. Baada ya tukio hilo bwana Rayvanny alishindwa kabisa kuendelea na show na akatolewa pale jukwani ili apate huduma ya kwanza. Na hatimaye bwana, video saizi zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na hatukupata taarifa rasmi. Sana sana mashabiki wa Rayvanny wameweza kushtuka sana baada ya kupokea taarifa kama hii hapa. Sasa taarifa rasmi bwana imeweza kutolewa saizi kwenye peji ya Wasafi FM pamoja na peji ya Diamond Platnumz. Na tukio lingine kubwa sana leo ilikuwa ni siku nyingine ya Wasafi Tumewasha. Leo walikuwa wanafanya after party, sasa imeweza kuahirishwa kutokana na tatizo ambalo limeweza kumkuta bwana Rayvanny Chui.
Kupitia ukurasa wa Diamond Platnumz aliandika, "My beautiful people, ningependa niwajuze kuwa leo hatutakuwa na after party tena pale Beach Kidimbwi. Siku ya leo tutumie kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tamasha lililofana siku ya jana, lakini pia tumuombee ndugu yetu Rayvanny aweze kupona haraka."
Naam, hiyo ndo taarifa ambayo Diamond Platnumz ameweza kuiandika kupitia Instagram yake na ameweza kuposti cover kabisa ikiwa na maneno mekundu imeandikwa cancel. Na hapa bwana tunaweza kuelezwa kabisa kwamba show ilikuwa ni nzuri sana. Sasa leo ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini vile vile kuweza kumuombea bwana Rayvanny aweze kupona haraka, kwa sababu alivyoteleza bwana jana aliweza kuumia vibaya sana pale, kwa sababu hatufahamu, maana alikuwa anachechemea alafu alikuwa kama ameushika mkono hivi, alafu na mguu wake vile vile ulikuwa kama hauko sawa. Taarifa rasmi nadhani tutaletewa zaidi. Na baada ya Diamond Platnumz kuweza kuposti hivi bwana, comment zimekuwa ni nyingi sana za kuweza kumuombea bwana Rayvanny hapa, na wengine walikuwa hawafahamu kabisa kwamba kuna kitu gani ambacho kimetokea. Wengi walikuwa wanajua labda ni kawaida tu, kwa sababu siku hizi wasanii kuteleza stejini ni jambo fulani la kawaida sana. Tumeweza kuona hata kwa mtu kama Harmonize ameweza kuanguka mara kadhaa, kwa sababu siku ile aliweza kuanguka Uhuru hapa hapa uwanjani, na kule kule Mtwara vile vile aliweza kuanguka. Sasa watu wakaanza kuona matukio haya kama kawaida, lakini hii ni ajali tu kama ajali nyingine. Kwa hiyo ajali bwana haina kinga, na unaweza kuona tatizo ni dogo sana, kumbe tatizo limekuwa kubwa sana. Na comment hapa zimeweza kuwa ni nyingi sana.
Kwa upande wa Babu Tale amecomment anaitwa Simba Msimamo, lakini I am Lava Lava amecomment amen, ameweka na image ya kushukuru, na Romy Jones pia ameandika amen inshallah. Isiaka ameandika amen. Mose Iyobo ameweka image ya kushukuru, na Tanasha Donna ameweka maskini kumbe kaumwa, atapona inshallah.
Yes, hata sisi wenyewe bwana tunamwombea vile vile Rayvanny aweze kupona haraka, maana kuna albamu inakuja sasa, hatutaki kuikosa bwana. Na hizi ni baadhi tu ya comment ambazo zimeweza kudondoka hapo. Namuona Babu Tale ameweza kucomment, wasanii wenzake Lava Lava, Romy Jones wameonyesha jinsi gani ambavyo wanamwombea bwana Rayvanny aweze kupona haraka. Na taarifa nyingine bwana, ama pole nyingine imeweza kutoka kwenye peji ya Wasafi FM kupitia Instagram yao, na vile vile na wenyewe wameweza kuandika ujumbe ambao unasomeka kwamba King Chui sauti ya Afrika. Wameweza kuweka emoji ya chui kabisa pale na emoji ya kuweza kushukuru, lakini vile vile kuweza kumwombea bwana Rayvanny, alafu ameandika kwamba get well soon Rayvanny, Wasafi Media na Watanzania wote tupo na wewe, tunakuombea upone haraka ili uendelee kulitangaza taifa kupitia albamu yako kubwa inayokuja Sound from Africa. Uthubutu, ubunifu na kujituma kwako ndio kunapelekea usiwe mwoga wa kufanya vitu vya hatari jukwani.
ili tu uweze kuwapa mashabiki zako kile ambacho wanahitaji, kitu bora. Get well soon Rayvanny Chui. E bwana, Wasafi baada ya kuposti hivi, hisia za mashabiki pia vile vile zimeweza kuonekana hapa, kwa sababu wameweza kucomment vitu vingi sana. Huyo kwanza kaandika kwamba du, kaanguka vile ndo kaumia da, ama kweli bongo drama nyingi. Huyu jamaa yeye anatafsiri kwamba hiki kitu labda ni kiki ama drama, ni kwamba uongo uongo, kitu ambacho kimetengenezwa, lakini ukimwangalia pale Rayvanny kwenye ile video ama kwenye picha hapo, uhalisia upo kabisa na ni kweli kabisa hii kitu bwana sio kiki, kwa sababu Diamond hawezi akasema ailishi show ya kidimbwi alafu wafanye tu kiki ya Rayvanny kwamba vitu fulani hivi ambavyo vinakuwa havipo kabisa. Mwingine naye akasema kwamba Mungu amponye jembe letu, tunafunika kwa damu ya Yesu, nguvu za giza hazina mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Ni shabiki mwingine ambaye ametuma maombi yake hapa kwa bwana Rayvanny. Na huyu naye kaandika kwamba jamaa halali kwa kuandaa album ndio maana anadondoka, kwamba anapiga kazi sana, huyu shabiki anamaanisha hivyo. Na vile vile bwana wameweza kuposti tena kwa mara nyingine na kumposti Rayvanny akiwa kabla hajadondoka pale alikuwa anafanya show moja ya nguvu sana, na wameweza kuandika kwamba
Sauti Africa kutokea Green City Mbeya. Moja ya sifa kubwa za Chui Rayvanny ni utofauti, hapendi arudie kile alichofanya kwenye show au performance iliyopita. Ubunifu na staili zake za kuingia jukwaani zinamfanya kubaki kati ya wanamuziki ambao wanafanya shabiki atamani kuona show yake inayofuata. Sound from Africa. Ukizungumzia Rayvanny Boy, amekuwa na style tofauti tofauti katika matamasha yake yote au katika performance zake zote akiingia stejini, kwa kuwa leo ukimwona ameingia kwa style hii, basi usitegemee kesho pia utamuona kwa style hiyo. Utamuona kwa style nyingine ya kiutofauti zaidi, ambapo mashabiki zake wengi wamekuwa wakipenda kumuona kwamba leo amekuwa hivi, je, kesho itakuwaje? Na leo ametufanyia kitu fulani, kesho itakuwaje? Hicho ndio kitu ambacho kinazidi kumpa credit sana Rayvanny.
ya kweli kabisa, kwa sababu Rayvanny bwana huwa akiingia stejini haingii kama kila siku watu jinsi wanavyokalili, kwa sababu tumeweza kumuona kwa mara kama mbili vitofauti, ameweza kuingia na gari ya zimamoto, siku nyingine akaingia kama mtalii, na vitu ambavyo mashabiki wanavipenda sana kwa Vanny Boy ni vitu kama hivi hapa, na huwa anajituma sana na anahakikisha bwana mashabiki zake wote wanaruka, wanafurahia muziki mzuri. Wengi sana wameweza kumwombea bwana Rayvanny aweze kupona, aweze kurudi katika hali yake ya kila siku, na tunatumaini makubwa sana yatakuja kutokea kwa bwana Rayvanny kwa sababu amekuwa ni mbunifu toka pale alipoanza muziki rasmi pale alipokuwa WCB. Endelea kuwa nasi hapa hapa kwa kuendelea kufahamu kile ambacho kitaendelea kwa Rayvanny na habari nyingine kemkem za kiburudani. Naomba uweze kuachia maombi yako hapo chini ya kumwombea bwana Rayvanny. Sote tuweze kuungana, tuweze kumwombea bwana Rayvanny aweze kurudi katika hali yake.